Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto kupitia kitengo cha maradhi yasiyopewa kipaumbele wameweza kupunguza maradhi ya kichocho, minyoo, matende pamoja na vikope kwa kiasi kikubwa hapa nchini. Akizungumza katika kikao cha mkakati cha kupambana na maradhi hayo, msaidizi meneja wa kitengo cha maradhi yasiyopewa kipaumbele Salum Mohamed Abubakar amesema maradhi hayo yameweza kupungua kutokana na jitihada kubwa zinazochukuliwa na serikali pamoja na wafadhili mbalimbali.
Wizara kupitia kitengo hichi tumepata mafanikio makubwa katika kupunguza maradhi ya minyoo, lakini pia kupunguza maradhi ya kichocho na matende na maradhi ya vikope ambayo yako kwa wilaya moja ya Micheweni kule Pemba. Mikakati mbalimbali imekuwa tukifanya kupambana na maradhi haya, ikiwemo kuelimisha jamii, kuangamiza wadudu waenezao vimelea vya maradhi haya na mikakati mingineyo ambayo tulikuwa tukifanya kutokana na misaada ya wadau mbalimbali. Lakini kama tunavyofahamu, hali ya ulimwengu ya kiuchumi imeyumba kutokana na maradhi ya corona, kwa hiyo misaada mingi imeanza kupungua. Kwa hiyo hivi sasa tumekutana hapa leo katika hoteli hii ya Madinat Bahar kujadili mikakati ambayo itatusaidia katika hali hii ya uchumi, kupungua kwa uchumi na kuondoka kwa wafadhili. Kiasi gani unaweza kusaidiana kutekeleza mikakati ambayo inatekelezeka kwa pesa kidogo tulizokuwa nazo kwa msaada ya wadau wetu pamoja na mchango wa serikali, ili tuweze kuendeleza mafanikio haya, kwa sababu mafanikio ni makubwa, hatuwezi kuacha yakapotea au tukarudi nyuma kuliko tulipofika.
Amefahamisha kuwa kutokana na jitihada hizo wameweza kupunguza kichocho kwa asilimia 1.7, maradhi ya matende asilimia 3.4, ambapo lengo kubwa ni kuyatokomeza maradhi hayo ifikapo mwaka 2030.
Maradhi ya kichocho hapa Zanzibar tunapozungumza mwaka 2021 tuna asilimia 1.7 ambayo imepungua sana. Huko tunakotoka mwaka mitano tu nyuma tulikuwa tuko kwenye asilimia 12, lakini tumeshuka sasa hivi tuko tuna asilimia 1.7. Lakini kwa upande wa matende sasa hivi tuna asilimia 3.4, kitu ambacho inaonekana sasa maradhi haya yanaweza tukatokomeza kama ilivyo dhamira yetu kufika mwaka 2030 maradhi ya kichocho, matende na vikope tu tumeyatokomeza Zanzibar. Kwa hiyo kuna mafanikio makubwa, na mafanikio haya hatutakiwi turudi nyuma, na ili tusirudi nyuma lazima tujipange kwa mikakati ambayo itakwenda na hali ya uchumi ilivyo. Kwa hiyo ndio tumekaa hapa leo tunajadili succession plan. Mfano, wakiondoka baadhi ya wadau, sisi kama serikali tutafanya nini? Lakini vipi wadau wengine watasaidia kupambana katika hatua hii iliyobakia?
Kwa upande wake, Mika Musa kutoka shirika la Ascend anayeshughulikia mambo ya fedha amesema kutokana na dunia kukumbwa na janga la maradhi ya corona kumepelekea uchumi kushuka, hivyo wadau wengi wameanza kupunguza na kuunga mkono jitihada za mapambano ya maradhi hayo.
Leo hii tumekutana na wadau mbalimbali, wadau walioko chini ya Wizara ya Afya, walioko chini ya Wizara ya Fedha, tuna donors mbalimbali, pia tuna donors ambao tunaweza kuita local donors. Tuna wafanyakazi kutoka katika halmashauri zetu, na wote hawa tumekusanyika kwa lengo moja kubwa la kuangalia ni namna gani hizi shughuli zinaweza kuendelea mbele baada ya hii hali iliyoko sasa hivi duniani kutokana na janga hili la corona kuzifikia nchi mbalimbali. Kwa sasa hivi kuna tatizo la kwamba donors wamepunguza ufadhili wao katika miradi mbalimbali. Na kutokana na ufadhili huu, haya matatizo tulionayo, magonjwa yaliyopo, bado yataendelea kuwepo. Kwa hiyo lazima sisi wenyewe tutafute namna bora ya kuweza kuendesha shughuli hizi za kuyatatua na kuyaondoa magonjwa haya kwa kutumia mbinu na mikakati ya kwetu wenyewe. Kama nilivyosema mwanzoni, ufadhili sasa hivi umekoma. Tunaona baadhi ya wafadhili wanaondoa fedha zao kwa sababu na wao kule kwao wameathirika. Kwa hiyo wote tumekusanyika hapa kujaribu kuangalia ukubwa wa magonjwa haya NTD, kujaribu kuangalia namna gani wadau mbalimbali tunaweza tukashirikiana wote kwa pamoja kuweka nguvu zetu kwa kutumia resources tulizonazo ili kwamba tuweze Kufanikisha kuyaondoa magonjwa haya. Na kama nilivyosema mwanzoni, pia tumewahusisha watu kutoka mashirika mbalimbali, UNICEF walikuwepo hapa na mashirika mengine ya nje, WHO nao wamewakilishwa. Sasa hii maana yake nini? Hii maana yake pia tunataka tuwasikie na hawa wafadhili namna gani wanaweza kutusaidia hata kwa mawazo, hata kwa mbinu, hata kama fedha hazitoshi, lakini kutupa upeo na mwangaza na mwongozo namna gani hata hao external funders, international donors, ambavyo bado tunaweza tukawa approach wakatupa fedha. Tunafahamu kwamba serikali haina fedha za kutosha kwa ajili ya kuendesha shughuli zote za mradi huu. Tunafahamu kwamba kuna priorities nyingi sana ambazo serikali inazo. Sasa kwa maana hii lazima tutengeneze namna ambayo tunawahusisha wadau, tupate nguvu mbalimbali, tuweze kutengeneza fedha na mipango itakayotusaidia katika haya matatizo yaliyopo kuliko kuyaacha yaendelee bila kupatiwa ufumbuzi.
Na washiriki wa mkutano huo wamesema ili kutokomeza maradhi hayo, wizara kupitia kitengo hicho ni lazima kufanya jitihada kubwa ya kuelimisha jamii ili maradhi hayo yasiwe tatizo hapa nchini.
Jamii kama jamii lazima itambue hizi njia halisi na sahihi za kukinga na maradhi ambayo hapo kipaumbele.
Kupitia zile bajeti zetu za ndani kama halmashauri ama wilaya na taasisi nyingine, basi tuweze kuweka portion kwa intervention ambazo tunazimudu moja kwa moja katika community zetu.
Thuwaibali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.